Asante Bwana wetu Yesu, kwa kuwa Bwana ni muda mzuri ambao Bwana umekupendeza tena, ili kama watoto wako Bwana tukutanike tena kwa ajili Bwana ya kusikia neno lako na kwa ajili ya maombi. Na kualika Baba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, na kualika Bwana uweze kuwa pamoja nasi. Navunja kila kazi za giza, ninaachia moto, napiga mishale ya kuzimu, ninaongea kama taifa takatifu niliyepewa mamlaka ya kuvunja, kuteketeza na kuharibu kila kazi za giza. Nafunga malango yote ya kuzimu, ninaachia damu ya Yesu Kristo kwa yeyote atakayekwenda kusikia neno la Mungu na maombi haya. Asante Bwana Yesu, karibu sasa, sema nasi Bwana kwa Roho yako Mtakatifu, ili Bwana tuwe miongoni mwa ambao watakaotendea kazi maneno yako. Bwana Yesu, pokea utukufu, heshima na shukrani. Nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu, tuseme amen. Basi ni siku nzuri tena ambayo imempendeza Mungu wetu tuweze kukutanika tena chini ya miguu yake kwa ajili ya kujifunza neno lake Mungu na kwa ajili ya kupata maombi kwa wagonjwa mbalimbali. Kwa hiyo sasa tutaanza kujifunza somo ambalo ni somo lenye kichwa cha somo kinachosema angalia umekuwa mzima usitende dhambi tena. Angalia umekuwa mzima usitende dhambi tena. Msingi linapatikana kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari ule wa 14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Haya ni maneno ya Yesu alipokuwa anamweleza huyu mtu aliyekuwa ni mgonjwa baada ya kuwa amepokea uponyaji. Wako watu wengi ambao huwa wanapokuwa hasa katika masuala ya kuhitaji maombezi, ni wepesi kuhitaji kupona sawa, lakini habari ya kuacha dhambi huwa hawaambiwi, na wengi huwa hawako tayari kuacha dhambi. Msingi mmoja wa Mungu ili kutuponya ni ili tuache dhambi. Hata Mungu mwenyewe anayetupa uzima lazima kwanza tawaza, je, huyu mtu nikimpa uzima atanitumikia au atafanya mambo yake mengine? Wewe mwenyewe jaribu kuwaza, je, Mungu akupe uzima uendelee kuwa kahaba? Mungu akupe uzima uendelee kuwa mwizi na kuvunja nyumba za watu? Na ndio maana siku zote wengi utakuta wanakwenda kukanyaga mafuta, kupewa chumvi, kupewa keki, sijui za upako, takataka za shetani hizo. Ndugu yangu, wewe nikueleze msingi mmoja, ili Mungu akuponye ni lazima ukubali kuacha dhambi, kutubu dhambi na kuziacha. Baada ya hapo utaona Mungu atasimama, atakuponya, kwa maana yeye ndiye Mungu aliyejaa uzima, yeye ndiye mponyaji wetu. Angalia Zaburi sura ya 103 mstari ule wa 3 hadi wa 4, maandiko tuone kwamba yanasemaje. Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 4. Akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Kwanza anakusamehe dhambi, utubu dhambi. Wala manabii hawasemi habari ya dhambi, hawagusie habari ya dhambi. Wanakupa tu keki unakula. Mungu anashangaa ni kitu gani kimeingia duniani, mpaka malaika wanashangaa ni nini kimeingia, watu wanauziwa chumvi. Ndugu yangu, mimi nitakuombea bure, ni kwa jina la Yesu utasimama, utatembea na utapokea uponyaji, utapokea uzima. Sasa angalia vizuri kwamba wako wengi ambao huwa hawataki kulifuata neno la Mungu. Ili Mungu akuponye, ndugu yangu, kubali kutubu dhambi na kuziacha. Mapepo ya udhaifu huwa yana tabia moja, napokuombea wakiondoka watasema tena watarudi katika nyumba waliotoka, na ndio maana kuna uwezekano wa mapepo kurudi baada ya kuwa imetoka. Ikiwa utasema kwamba sina haja ya kuokoka na haja tu ya kuombewa nipone tu, wale pepo watarudi, kwa sababu hauna ulinzi wa Yesu. Watakushughulikia na hali yako ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Angalia Luka sura ile ya 11 na mstari ule wa 24. Tuanzie hapo tusikie kwamba maandiko yanasemaje. Ndio maana manabii wale hawakemei dhambi kwamba tubuni dhambi muokoke, maana Yesu anarudi. Hawawezi Tuna na wengine, sio Mungu wa mbinguni. Angalia vizuri Luka sura ya 11 mstari ule wa 24. Maandiko yanasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia humo na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Unaona, hali itakuwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza, kwa sababu tayari ndani yako haukubali kutubu dhambi, tayari ndani yako haukubali kumpokea Yesu na kuokoka. Hivyo mapepo wanapokuja kuangalia kweli umepokea uponyaji, ila wanarudi tena. Wanaporudi wanakuta Yesu hayumo, wanakupiga kwa ugonjwa tena. Sasa ili uweze kuwa huru ni lazima uache dhambi. Mungu ameshazungumza, kujikoboa ngozi ni dhambi, kusuka nywele ni dhambi, kuvaa mawigi ni dhambi, ni kumsaisha Mungu, ni kumtukana Mungu. Lakini watu hawaambii, wanakuambia mwanamke hamna shida, Mungu angalia nje, Mungu anaangalia ndani. Huo ni uongo, kwa maana maandiko yameshakwisha kusema kwamba watu wanamtukana Mungu, watu wanamdharau Mungu. Sasa wewe unayemdharau Mungu, unafikiri Mungu atafurahi kuona kwamba wewe umejifanya feki wakati yeye alikuumba original? Umejifanya feki. Mungu anachukia, baada ya kufa iko jehanamu ya moto. Lakini upendo wa Mungu tunayajua haya leo ili tuweze kutubu tugeuke, maana Yesu anarudi. Anaporudi Yesu kuchukua kanisa lake, hawezi kuchukua ambacho sio cha kwake. Wewe uliyekoboa ngozi, wewe uliyesuka nywele, wewe uliyevaa wigi, ujue Yesu akirudi ukiwa namna hiyo anakuacha. Angalia Isaya sura ya 26, ni sura ya 29 mstari ule wa 16. Maandiko yanasema, ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga hakunifinyanga huyu? Bwana umefinyangwa kama Mungu hukunifinyanga wewe. Angalia vizuri tena, tumalizie hapa. Aha. Je, kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu? Kwamba Mungu una ufahamu, ndio maana mimi mweusi. Mungu una ufahamu, ndio maana nywele zangu za kipilipili. Ngoja nikufundishe, nikusaidie kuumba. Unaanza kuweka mambo unayojua mwenyewe. Hiyo ni dhambi, iko hukumu. Kama unamfuata Yesu, unahitaji upone, ukubali kuacha vitu hivyo. Una masuruali mwanamke, choma moto. Una mawigi, choma moto, kwa maana hizo ni kazi za shetani, hizo sio kazi za Mungu wa mbinguni. Ndugu yangu, nakueleza leo ili uweze kutubu, ili uweze kupokea uponyaji, na lazima uwe na imani. Maana kuna wengine wanasema kwamba hayo maneno yalikuwa ya Korintho, hayo maneno yalikuwa ya kina Paulo mtume. Huo ni mtego wa shetani. Sisi wote ndugu yangu tutahukumiwa sawasawa na injili waliohubiri mitume. Na ndio maana lazima tuogope ukiamini kwamba hata kama yalikuwa wanaambiwa Korintho, hata sasa yanatuhusu, kwa maana neno la Mungu. Angalia sasa kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari ule wa 16. Warumi 2:16, maandiko yanasema, katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu, tutahukumiwa sawasawa na neno. Na ndio maana wewe unahitaji kupona. Mungu yuko tayari. Yesu yuko hapa leo. Yesu yuko hapa leo. Yesu yuko hapa leo kukupa uzima, maadamu ukubali kutubu dhambi na kuziacha. Maana wengi wao hawaamini kuhusu dhambi, wanapewa michanga, wanapewa maji. Oh, ndugu yangu, sikiza vizuri ili uweze kupona. Mpokea Yesu okoke leo. Utaona wewe kilema utatembea, wewe kipofu utaona, wewe kiziwi utasikia, kwa maana Yesu yuko hapo leo. Yesu yuko hapo leo. Yesu yuko hapo leo. Ataondoa ugonjwa kwa mwanamke, ataondoa ugonjwa kwa mwanaume. Wako watu wengi wanamwekea Mungu mipaka. Wao wanashangaa, wanasema Mungu hawezi kumponya mtu ukimwi, Mungu hawezi kumponya mtu kansa. Huo ni mtego wa shetani walio. Hebu jaribu kuwaza wewe mwenyewe. Watu mafundi gereji, magari yanapoharibika wanayatengeneza magari yale, yanarudi.
Yakiwa mapya. Je, sembuse Mungu ashindwe kutengeneza mwili wako huo ambao ulioharibika, uliovunjika mifupa? Je, Mungu hawezi kuunga mwili wako? Mungu anaweza yote. Yesu anaweza yote. Yesu anaweza yote. Cha msingi wewe unayesikia ujumbe huu, uwe tayari kutubu dhambi. Wewe kama ni mzinzi, acha uzinzi. Kama ni mlevi, acha ulevi. Kama ni mlawiti shoga, kama ni mfiraji, acha ufiraji. Wewe utakwenda motoni. Maandiko yanasema kabisa kwamba watu wa namna hiyo hawawezi kuingia mbinguni. Ili uweze kuona nguvu za Mungu zinashuka ndani yako kukuponya, ulikubali neno la Mungu, ukubali kutubu. Angalia vizuri tunapokwenda kumalizia, na ujiandae kupokea muujiza wako leo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 na mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Kama wewe ni mfiraji, huwezi kuingia mbinguni. Kama ni mwongo, huwezi kuingia mbinguni. Ni lazima utubu dhambi na kuziacha ili Yesu aingie. Utaona magonjwa yote yataondoka, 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 kwa maana Yesu yuko hai, yeye amefufuka, yu hai milele. Yeye ni Mungu mwenye uwezo na nguvu zote. Atakuponya, atasimama, atakutia nguvu. Wewe uliye mgonjwa, nikikwambia tupa magongo, tembea, anza kutembea, kwa maana Yesu yuko hapo leo, damu yake iko leo, bado inakuja kukuponya wewe unayesikia neno hili la Mungu. Cha msingi ukubali kutubu, usikimbilie kwa manabii. Nabii nitabilie, nabii nitabilie. Nabii mwenyewe kajaa dhambi, ndio maana anauza maji, anauza chumvi, anauza keki. Sasa wewe umesikia neno la Mungu hili, ujiandae sasa kupokea muujiza wako. Ujiandae kupokea muujiza wako. Naamini Yesu Kristo atakuwa pamoja nawe sasa. Maana ukubali kutubu dhambi, Yesu anarudi kuchukua kanisa lake takatifu, na utaona Mungu atatenda mengi kwako. Yeye ni Mungu, usimwekee mipaka yoyote. Ni zaidi ya madaktari bingwa, ni zaidi ya yote anayeweza, ni zaidi ya yote Mungu mwenye nguvu. Naamini sasa tunakuwa tayari sasa kukutana na miujiza yetu. Na baada ya hapo Yesu alishasema, msisumbukie maisha yenu, mle nini, mvae nini. Baba yenu wa mbinguni anajua mahitaji yenu. Usije hapa kwa lengo la kupona tu, kwamba nikishapona sina haja ya wokovu. Ndugu yangu, unaweza ukapona leo ugonjwa hata ukimwi, lakini ukiishi maisha ya dhambi ukaenda motoni. Muujiza haumfanyi mtu aende mbinguni. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna miujiza sawa, lakini kubali kuliishi neno la Mungu, kwa maana neno la Mungu ndilo ambalo litakwenda kutuhukumu siku ile. Wale sasa ambao wako tayari kutubu dhambi zao na kuziacha kabisa na kumpokea Yesu na kuokoka, fuatisha maneno haya machache ambayo nayo kwenda kuzungumza. Baada ya hapo, amini kabisa Yesu anakusamehe, anakusamehe dhambi zako zote kabisa na anakuponya na magonjwa yote. Fuatisha maneno haya, twende pamoja sasa. Sema: Bwana Yesu, asante kwa neno lako, nimelisikia, nimeliamini, nimejipima, nimepungua. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha kabisa. Lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na mauti, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Na mkataa shetani na kazi zake zote na mipango yake yote. Bwana Yesu, asante kwa kuwa umenisamehe na umeniokoa katika jina la Yesu. Sema amen. Utakaa kimya kwanza hapa. Mimi naenda kuomba ni kwa jina la Yesu. Hatutumii chumvi, hatutumii maji, hatutumii mafuta wala vitambaa takataka za shetani. Wengi wanauziwa maji, wengi wanauziwa chumvi, bali sisi tunamhubiri Kristo. Mungu anashangaa mbinguni, malaika wanashangaa mbinguni, kwa nini watu wanauziwa maji, watu wanauziwa chumvi? Kwa nini? Na wanakuja kwa sura ya manabii au mitume. Msikize vizuri, Yesu yuko hapa leo ili akuponye. Utainuka, utakuwa mzima kuanzia leo. Wewe uliyefuatisha maneno haya, ukitubu dhambi kabisa, na naenda kuomba sasa. Ninaomba weke mkono wako. Kuna wengine na mgonjwa kisukari, wengine aidha unahitaji mtoto, weka mkono tumboni. Mwenye shida ya macho, kamata macho yako. Ambaye labda una shida ya ufahamu, weka mkono kichwani. Ukiwa na magonjwa mengi mbalimbali, weka mkono kifuani. Kwenye madonda ya tumbo, gusa katika tumbo lako. Nami ninaomba sasa, nami ninaomba sasa, nami ninaomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu mwenye nguvu, wewe.
Riko sandala bokorobosa riko sandala bosa. Ninakemea enyi roho za uchafu, enyi roho za mapepo, ninaachia moto wa Bwana, ninaachia moto wa Bwana, ninaachia moto wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Ewe kisukari, ewe BP, ewe HIV, na kuamuru ng'oka, na kuamuru ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Ninapiga hizo roho riko sandala bokorobosa. Naagiza majeshi ya malaika, naagiza majeshi ya malaika, nakamata kichwa cha mapepo, napiga majoka, napiga majini, napiga uchawi, napiga uganga. Riko sandala babara. Imeandikwa hakuna uchawi Israeli wala uganga kwa Yakobo. Ninaachia moto Bwana, ninaachia moto Bwana. Ewe kisukari achia, ewe kansa achia, ewe BP achia, achia watu hawa. Bwana amenituma kuwafungua, alisema enendeni mtamkuta mwana punda amefungwa, kamfungueni, kwa maana Bwana haja naye. Na kufungua mama ambaye ni tasa, umekuwa upati watoto, na piga kifungo hicho ndani ya tumbo lako, na achia damu ya Yesu, na achia damu ya Yesu. Imeandikwa nao watamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Na achia damu ya Yesu, damu ya Yesu ipenye mwilini mwako, damu ya Yesu ipenye kuanzia utosi wa kichwa mpaka wale wa mguu. Damu ya Yesu ipenye, damu ya Yesu ipenye, damu ya Yesu ipenye. Ewe kilema, tupa magongo, simama, tembea kwa jina la Yesu, tembea kwa jina la Yesu, tembea kwa jina la Yesu. Riko sandala babala oriosepa riko sandala bakorobosepa ribibingara bosepa riko sandala bala otsara basundara. Enyi magonjwa, mnasikia sauti, mnasikia sauti, mnasikia sauti, na waamuru na wale watu waliofichwa wakikamatwa nyota zao, ninawakomboa kuwatoa katika magereza, na waita njoo kwa jina la Yesu, na waita njoo kwa jina la Yesu, na waita njoo kwa jina la Yesu. Wengine wameibiwa fahamu zao, wameibiwa akili zao, au wengine hawana kazi, wameibiwa kazi zao. Naita kazi yako njoo kwa jina la Yesu, kwa maana imeandikwa watu hawa ni watu walioibiwa, wala hapana asemerudisha. Narudisha vyote vilivyoibiwa na kurudisha. Pokea mwanamke, pokea mwanaume, pokea mwanamke, pokea mwanaume. Ewe ugonjwa sikia, ewe ugonjwa sikia, nazungumza wewe na kuapisha kwa jina la Yesu, na kamata nyundo ya Bwana na pasua kichwa chako. Mwache mama huyu, mwache mama huyu. Wengine kondala wakorobosepa riko sandala riko sapapo riko ndala. Naona kuna wengi wamesoma ndio, wana elimu sawa ndio, lakini kazi yao bado hawajapata, bado hawana mshahara kama Mungu alivyokusudia. Na acha moto wa Bwana upenye riko sandala babala riko shike riko ndala babala, na kufungua mama, na kufungua baba, na kufungua mtoto riko sandala babala. Naona kuna watoto wengine wako maporini wamekamatwa, wamefungwa, na tuma majeshi ya malaika, kamata watoto hawa warudishe kwa jina la Yesu. Piga wachawi hao, piga mizimu hiyo, piga majini yao riko sandala babala wadibosi riko rikasapabo riko bakindera babala wateraboshiarabala riko nderera waterabosha. Acha watu wa pepo, acha watu wa mizimu majini na wateketeza kwa moto. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Acha wanawake na wanaume hawa, waache watu hawa, maana Yesu anahitaji kuwakuta wakiwa safi. Ninawasafisha kwa damu ya Yesu, ninawasafisha kwa damu ya Yesu. Ewe kipofu, ewe kipofu, umekaa siku nyingi huoni, macho yako hayo, naacha damu ya Yesu, naacha damu ya Yesu ndani ya macho yako, naacha damu ya Yesu. Wengine ni viziwi, hawasikii. Ewe kiziwi na ewe kiziwi sikia, natisha moto wa Bwana riko sandalora, naacha moto wa Bwana ndani ya masikio yako, ndani ya masikio yako. Sikia sasa, sikia sasa, ewe uliye bubu, na kuapisha ongea kwa moto wa Bwana riko sandalora. Baba, katika jina la Yesu, ewe Yesu nakushukuru, naamini Bwana umetenda, Mungu mwenye nguvu. Baba nasema asante mwaminifu kwa kuwa wewe Yesu Kristo umefungua wanawake hawa, umewafungua wanaume hawa. Mungu mwenye nguvu nakusihi Bwana ukawalinde sasa, wafunike kwa moto wako, wafunike kwa damu yako Yesu riko sandalora. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu mwenye nguvu kwa kuwa Bwana umewaponya watu hawa, umewafungua watu wa Bwana kwa uwezo wako Roho Mtakatifu. Na kusihi Bwana uwasaidie wakulie wokovu, maana Yesu anarudi kuchukua kanisa lako hivi punde. Baba, nakusihi Mungu mwenye nguvu ukawalinde kwa damu yako, ewe Yesu Kristo, Mungu wa neema na baraka, damu yako ya thamani iwafunike watu hawa, ukawatangulie Bwana, ukawalinde Mungu mwenye nguvu, waamkapo walalapo, familia zao, maisha yao, na achia baraka kwa jina la Yesu. Bwana zaidi sana wakumbuke katika ufalme wako mbinguni. Baba nakushukuru, ninasema asante mwaminifu kwa kuwa Bwana umetenda, ewe Yesu Kristo. Baba, pokea utukufu, heshima na shukrani Bwana katika jina la Yesu. Tuseme amen. Wewe ambaye umeweza kupokea muujiza, utazidi kumshukuru Mungu ukiamini kwamba Bwana ametenda, kwa kuwa Mungu amekufungua kuanzia leo utakuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Ni kukaa katika wokovu na kuzidi kukulia wokovu wa kweli, na Yesu Kristo anarudi. Basi damu ya Yesu mfunike kila mmoja wetu katika jina.